Maneno aliyoyatoa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwelezea Nabiyullahi Isa alayhi salam, anasema anna Isa alayhi salam, Isa ibn Maryam, hakika ya Isa ibn Maryam alayhi salam, qala, alisema innama al-umuru thalatha, hakika si vinginevyo mambo namna yalivyo yamegawanyika katika sehemu tatu. Jambo la kwanza, amru tabayyana lak rushduhu fattabi'hu, akasema jambo la kwanza ambalo litakujilia wewe uongofu wake ukajua hii ni haki, imekuwa ni wajibu wewe kulifuata. Ukiambiwa hii ni bid'a, hii ni muhdathat, hili jambo ni shirki, hili jambo ni haram, basi wewe umekujia uongofu kwamba jambo hilo sio katika jambo la sawa, basi inakuwa ni wajibu juu yako kulifuata, inakuwa ni wajibu kufuata ile haki iliyotaja. Wa amrun thani, jambo la pili, wa amrun tabayyana laka ghayyuhu, na jambo ambalo imekubainikia ile hatari yake, shari yake, ubaya wake na uharamu wake. Jambo gani? Akasema Nabiyullahi Isa alayhi salam, fajtanibhu, jambo hilo ambalo limekubainikia kwamba jambo hili halifai, basi ni wajibu juu yako kuliwachilia mbali. Kisha akasema jambo la tatu, wa amrun ukhtulifa fihi, na jambo ambalo ndani yake lina ikhtilafu, farudduhu ila alimihi, jambo hilo lirejeshe kwa yule ambaye anayelijua.